Hii ni sehemu ya 15 ya simulizi inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Jina langu ninaitwa Dr. Hud Hud. Nambari yangu ya simu unaweza kunipata kwa njia ya WhatsApp kwa 0672 930 143. Katika sehemu ya 14 tuliishia pale ambapo Dunga alikuwa amekwisha kufunga ndoa pamoja na Sumaiya na tayari walikuwa tayari wamekwisha kuwa ni wanandoa. Wakati upande wa pili katika utawala wa majini wa Jaljalwush kule karibu na mto wa Blue, Jini Ari akiwa amemmiliki Husna ambaye alikuwa mke wa Dunga zamani, tayari amekuwa ni mke wake na yeye kwa sasa akiwa Husna ni binadamu na Ari ni jini. Husna alikuwa na moyo wa kulipiza kisasi kwa kile anachoamini ya kuwa mama yake kifo chake kilisababishwa na Dunga, na kile alichosikia kutoka kwa Jini Ari ya kuwa Dunga alikula nyama ya mama yake mzazi. Hivyo Husna alitamani kuweza kulipiza kisasi. Wakati yupo katika harakati za kulipiza kisasi ndipo alipokuja kuchukuliwa na Jini Ari na kurejeshwa ujinini, na kisha Jini Ari kumwahidi ya kuwa ataweza kuitumia nafasi kuweza kumdhuru Dunga na kumletea matatizo. Husna alihisi njia pekee ya kuweza kumdhuru Dunga ni kabla hawajafunga ndoa na Sumaiya, lakini baada ya kuwa amefunga ndoa na Sumaiya aliamini kwake itakuwa ni vigumu, lakini Jini Ari alisema, mimi nitahakikisha ya kuwa kila kitu kinakuwa sawa kwa kumletea madhara Dunga, ili mradi uweze kufanikiwa kuishi maisha sawa sawa na mimi. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 14. Sasa tunaendelea na sehemu ya 15. Wakati nikikwambia ndugu yangu tu, wakati tunakimbilia mwishoni kabisa mwa simulizi hii ya Dunga na Madhara ya Uchawi, iko simulizi mpya ambayo soon as possible nitaweza kuileta mbele yenu. Inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Ni simulizi inayomuhusu kijana Jamal alojenga mahusiano na majini na kupata manufaa kwa sababu tu ya aina fulani ya manukato alikuwa akiyatumia. Faida, maisha aliyokutana nayo ya amani na furaha, fedha na utajiri, na hatimaye baadaye kukumbana na matatizo. Hadithi yenye mafunzo ya kutosha kwa vijana, watu wazima, yani wazee na hata watoto. Tuendelee na hii sehemu ya 15 ya simulizi unayoipenda ya Dunga na Madhara ya Uchawi. Maisha ya Dunga pamoja na Sumaiya yalianza kuwa ya amani, ijapokuwa Dunga hakuwa na mapenzi sawasawa, mapenzi sana juu ya Sumaiya. Lakini kwa sababu Sumaiya alikuwa amempenda sana Dunga, na hii ni kwa sababu katika maisha yake Sumaiya hakuwahi kujua mume, hakuwahi kujua mwanamume wa kibinadamu na kutokea kumpenda zaidi ya Dunga. Kama utakumbuka ya kuwa Sumaiya anajaribu kukumbuka ya kuwa zamani alipokuwa mdogo alikuwa katika kikundi cha wachawi. Dunga ndiye aliyemchukua wakati bado hata hajabalee, akampeleka katika majini wa Kamlu na hatimaye kuishi katika mto wa Bluu, akakuwa kule mpaka usichana akaupatia akiwa kule. Anakuja kupata usichana wake, anaona katika binadamu anamuona Dunga kwa mara nyingine. Hivyo yeye binafsi alikuwa na mapenzi ya dhati na ya kweli, ni kwa kuwa alimpenda sana Dunga, japo kuwa mwanzoni alitamani kumletea madhara kwa sababu aliamini ya kuwa Dunga ndio mtu pekee aliyesababisha akaendelea kuishi kule ujinini. Lakini baadaye kwa kuwa alimpenda hakutaka hayo yaendelee kutokea. Lakini vile vile kwa upande wa Husna, yeye bado kiu yake ya kulipiza kisasi, na alikuwa ishajisahau kama pale anapoishi yeye pia anaishi na majini. Jini Ari naye alitamani kufanya ya kwake kuishi pamoja na binadamu yule ambaye binafsi alikuwa amempenda. Maisha yaliendelea hivyo kwa zaidi ya miaka miwili. Baada ya miaka miwili, Dunga pamoja na Sumaiya walikuwa tayari wana mtoto mmoja mdogo ambaye alikuwa amezaliwa takriban miezi 7 iliyopita, mtoto akiwa bado ni mtoto mchanga, yani mtoto wa miezi 7. Walikuwa na maisha ya amani na tayari mapenzi yalishaanza kuingia katika kifua ama katika moyo wa Dunga. Kwa upande wake Sumaiya alikuwa na jambo moja tu analiwaza, kwani alikuwa amechoka kuishi maisha ya ujinini na hakutaka kuishi maisha ya miujiza na kero za majini, kwa sababu kipindi chote akiwa anaishi majini wa ruhani alikuwa akiotokea mara kwa mara. Na wakati huu Dunga alikuwa akifanya baadhi ya kazi za tiba alizokuwa akisaidiwa na majini wa ruhani. Siku moja Sumaiya alikaa na Dunga kisha akamwambia, mume wangu, Mimi na wewe tumekuwa wanandoa sasa, na sasa tuna familia, maana yake tuna mtoto anatutegemea. Mimi naamini ya kwamba mume wangu anafanya kazi hizi za kuwatibia watu wenye matatizo yao mbalimbali, hali ambayo inakuongezea kipato, inafanya maisha yetu yanasonga mbele, lakini msaada mkubwa ukiwa unaopata kutoka kwa majini. Je, nikwambie kitu kimoja mume wangu, mimi nimeishi na majini kwa muda mrefu kuliko wewe. Wewe ulifanya kafara, ulifanya namna ili kuhakikisha unapata, lakini kiukweli ni kuwa mimi nataka nikwambie mume wangu, majini hawana miamala ya moja kwa moja. Majini huleta madhara baadaye. Hata hao wanaokutumia wewe kwa sababu ya matibabu ni wanakutumia tu katika njia hiyo waone kuwa ni wema, lakini bado si wema kwa upande wako, watakuletea madhara baadaye. Mume wangu, ushauri wangu, achana kabisa na fani hii, achana kabisa na vitu hivi, vinaweza kuletea matatizo. Dunga akamwambia mke wake, siwezi kuachana na hii kazi kwa maana ipo katika damu yangu. Hayo ilikuwa ni mabishano ya muda kidogo, lakini Sumaya akamwambia, kama usiponisikiliza kwa kuamua kuachana kabisa na majini yao, kae mbali na ushikamane na Mungu, ushikamane na ibada, ushikamane na msikiti, ushikamane wewe na Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuweka mbali na viumbe hawa majini, wasije kutuletea baadaye, wasije kutuletea shida baadaye, kwa sababu kama wataamua kutuletea shida kwa sasa hawana kizuizi, kwa maana wao wametushikilia katika maisha yao. Jambo hilo alikumpendeza Dunga. Binafsi yake alikwisha tamani kuendelea kuishi maisha ya kusaidiwa na majini apate kile alichokuwa anakitaka, kwa sababu wagonjwa walikuwa wanamjia, alikuwa anapata pesa. Wakati mwingine Dunga alikuwa akipata pesa bila hata ya kufanya kazi. Hiyo ni kwa sababu alikuwa akipatiwa pesa hizo na majini. Alionelea pamoja na kwamba amekosa maisha yale kushirikiana na majini kwa jinsi alivyovitaka, lakini alipendelea kuendelea kupata zile pesa kutoka kwa majini. Lakini kitendo hicho hakikumpendeza sana Sumaya. Kwa upande wa Husna akiwa pamoja na Jini Ari walipokaa kwa muda miaka miwili yote akiwa anaendelea, Husna aliamua kuondoka na kuja kutembelea duniani. Siku moja alikumbuka kuja kumwona Dunga, namna maisha yake anavyoishi na kuangalia kama kuna mbinu na njia ambayo anaweza kuja kuifanya kwa sababu ya kumletea madhara Dunga pamoja na Sumaya. Basi Husna aliondoka kutoka katika kule ujinini kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo ambazo aliweza kuzipata kutoka kule ujinini. Aliondoka na kuja moja kwa moja duniani, hatimaye katika mkoa wa Tanga, hatimaye akafika maeneo ambapo alikuwa anaishi Dunga pamoja na Sumaya. Ilikuwa nyakati za usiku, takriban saa 2 kama kasoro dakika 3. Alipokuwa anafika akati anakaribia kuingia ndani, maana alipotoka kule ujinini alifikia nje kwa kuangalia mazingira. Alipoangalia mazingira aliona kana kwamba mazingira yana joto kali linalomwathiri yeye. Hakujua joto lile kali linasababishwa na kitu gani. Alitamani kuanza kuingia. Wakati akiwa nje, ghafla alisikia sauti kutoka mbali kidogo. Sauti hii ilikuwa ni sauti ya spika, na inamaanisha hii ilikuwa ni sauti ya adhana, muda ambapo Waislamu hujiandaa kuingia msikitini, huitana kwa sababu ya kusali. Ilikuwa ni adhana ya swala ya saa 2 ambapo huitwa swala ya Isha. Wakati adhana hii inaadhiniwa, binafsi yake Sumaya ilikuwa ikimkera sana, ilimfanya aweze kuyaziba masikio yake. Baada ya dakika 3 adhana ilikuwa imekwisha isha na kuyafanya mazingira kuendelea kuwa shwari. Husna alisogeza mguu wake kuweza kuingia ndani. Alipotaka kuingia ndani akasikia kwa upande wa pili kama yanamwagika maji. Husna aliamua kuzunguka akiwa katika umbile hilo hilo, yeye ni mwanadamu. Alizunguka upande wa pili akawa anamuona Sumaya. Sumaya akiwa anakosha mikono. Husna alimtizama kwa makini. Sumaya kufanikiwa kuweza kumuona. Lakini kwa upande wake Sumaya alipokaribiwa na Husna, japo hakumwona Husna, lakini alihisi dalili za nywele zake kusisimka na mwili wake kusisimka. Hali hii ilimpelekea kuamini ya kuwa kwa dalili ile basi pembeni yake ama karibu yake palikuwa na jini. Basi Sumaya Akaendelea kuongeza kasi ya kuendelea kufanya alichokuwa anakifanya. Sumaya alikuwa anakosha mikono. Baada ya kukosha mikono yake, Sumaya aliosha uso wake. Alifanya hivyo mara tatu. Alipomaliza kukosha uso wake vizuri mara tatu, Sumaya alisukutua mdomo wake mara tatu. Baada ya kusukutua mdomo wake mara tatu, vitendo vile vilifuatana, maana alifanya vile katika uso, alifanya vile katika mikono, alifanya vile hata katika miguu. Alipomaliza kisha kasimama. Sumaya aliposimama alinyanyua mikono. Alinyanyua mikono Sumaya. Kwa kipindi cha miaka miwili akiishi na Dunga, Sumaya alikuwa akihudhuria darasa za Kiislamu zilizokuwa zikifundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Hivyo Sumaya alijifunza baadhi ya dua mbalimbali ambazo alikuwa anazitumia. Sumaya aliposimama baada ya kumaliza kunawa, kitendo ambacho huitwa kutawadha. Baada ya kutawadha alinyanyua mikono na alitikisa mdomo, ishara ya kuwa kuna kitu anasoma, kuna dua anasoma. Kitendo kile na hali ile ilimpelekea kumwona Sumaya amewaka moto mwili mzima. Kitendo kile kilimshangaza sana Husna na kumfanya Husna ashindwe kumkaribia. Basi Sumaya aliingia ndani akiwa kimya peke yake. Inaonekana majira hayo Dunga hakuwepo. Basi alipoingia Sumaya ndani, Husna aliendelea kumfuata. Husna alipomfuata Sumaya na hatimaye kufika ndani, alimwona Sumaya akachukua kitambaa kilicho na mchoro wa msikiti, kisha akakiweka kitambaa kile kukielekeza upande fulani. Baada ya hapo, Sumaya alisimama mwanzoni kabisa mwa kitambaa kile kilicho na mchoro wa msikiti ambacho huitwa mswala. Sumaya akaanza kwa kufunga mikono yake katika kifua chake, ishara ya kuwa anafanya ibada ya sala. Ibada hii ya sala Husna aliitambua vizuri kwa sababu maisha yake yote aliishi karibu na msikiti, aliishi karibu na msikiti wa Mabawa kabla kuelekea ujinini. Hivyo alijua wazi kitu anachokifanya Sumaya ni kusali. Kitendo kile cha Sumaya kusali kwa kurukuu na kusujudu kilikuwa kinasababisha mawimbi kuwa makali sana na kumfanya Husna kuzidiwa na nguvu kwanza kumuisha. Nyumba yote ilionekana kuwa na joto kali. Husna akarudi nyuma. Aliporudi nyuma akamwona Dunga akiwa anarudi. Alipomwona Dunga akiwa anarudi, Dunga akampita na kisha akaingia ndani. Alipoingia ndani ya Husna alitamani kuweza kusogea naye kuingia ndani, lakini alishindwa. Kwa nini alishindwa? Ni kwa sababu nyumba nzima ilikuwa na joto kali lililokuwa likimwathiri. Joto lile lilisababishwa na ibada ya dua ambayo alikuwa akiifanya Sumaya alipokuwa katika ule msala wake akiswali, akitimiza ibada ya swala ya saa 2 katika taratibu za swala 5 kwa Waislamu inayoitwa swala ya Isha. Kwa kitendo kile kilimfanya Husna alegee na ashindwe kuendelea na kile alichokikusudia. Hali hii ikamfanya Husna aweze kurudi ujinini. Husna alipoweza kurudi ujinini alikuwa mwili wake uko ovyo. Jini Ari aliweza kumtizama Husna, akagundua Husna amekutana na shida kule alipokuwa ametoka. Hivyo Jini Ari akajaribu kumpeleleza Husna, lakini Husna hakutaka kumwambia alikwenda wapi na nini alikuwa anakifanya. Jini Ari akajaribu kupeleleza kwa kutumia mbinu mbalimbali za kijini, ndipo akagundua ya kuwa Husna alitoka na kwenda duniani na kisha kwenda katika familia ya Dunga. Jini Ari aliyaona matukio yote yalikuwa yamemtokea Husna na kuona hali ambayo ilikuwa nyumbani kwa Dunga. Jini Ari alitamani kuweza kusogea aende moja kwa moja nyumbani kwa kina Dunga, aende akaone je, nini kile kilichomuondosha na kumfanya Husna kuwa katika hali ile. Jini Ari aliondoka yeye moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Dunga. Alipofika nyumbani kwa kina Dunga, ni kweli alikuta nyumba nzima ikiwa inawaka moto, moto ambao ulimfanya yeye ashindwe kuweza kusogelea. Alijiuliza hali hii inasababishwa na nini, lakini Jini Ari hakupata majibu. Akaamua kurudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwake ujinini, ambapo anapoishi pamoja na Husna pamoja na ufalme ama utawala wa Jaljalushi.
Baada ya kurejea alikuwa akikumbuka mambo mengi sana. Kwa upande wa Dunga pamoja na Sumaya, ilifika nyakati za usiku wao, baada ya chakula walipanda kitandani kwa ajili ya kulala. Walipopanda kitandani kwa ajili ya kulala, ndipo ghafla Dunga alianza kuumwa. Palikuwa na maumivu yalikuwa yakimtoka, yakimpanda kutoka kifuani, yakishuka mpaka katika tumbo, yakitembea kutoka katika tumbo, yakirudi katika kifua na hatimaye katika uti wa mgongo. Dunga alijaribu kumshtakia hali ile mke wake Sumaya, lakini ilionekana kama uchovu pengine wasubiri. Zilipita siku kadhaa, Dunga alikuwa na maumivu yale, alikuwa tabu na shida ile ilikuwa inamsababisha akose raha na amani. Kadiri siku zilizokuwa zikienda mbele, basi Dunga aliendelea kupata madhara zaidi na mwili ulianza kudhoofika, hata miguu ilikosa nguvu ya kutembea tena. Dunga ikabidi waanze kuhangaika kwenda kwa wataalamu mbalimbali, kwenda kufanyiwa utafiti, je, nini kinawasumbua? Alipelekwa Dunga na mke wake Sumaya kwenda katika hospitali ndogo ndogo zilizokuwa karibu yao na madaktari kuweza kupima, lakini bahati mbaya madaktari hawakugundua nini kilichokuwa kinamsumbua Dunga. Hali ile ilimhuzunisha sana Dunga na kumfanya Husna kuendelea kulia mara kwa mara, kwa sababu walikuwa wakimpenda sana Dunga, mume wake ambaye walishafunga naye ndoa na walikuwa na masiku na walikuwa na mtoto ambaye sasa anakimbilia mwaka. Wakati hali ile ikiendelea, siku moja Dunga alichukuliwa na mke wake na kupeleka kwa mtaalamu mmoja ambaye huyu alikuwa ni mpiga ramli, alikuwa ni mganga mwenye taaluma yake ya uganga, japo alichanganya na ushirikina. Lakini walienda angalau wakajue nini kinaendelea na shida ni kitu gani. Wakati wameenda pale, Husna naye alikuwa ametoka ujinini akichukuliwa na Jini Ari. Jini Ari akamwambia Husna, leo nataka nikupeleke duniani, twende tukatembee kwa sababu kuna kitu nataka nikuonyeshe. Alimuuliza, kitu gani unataka unionyeshe? Akamwambia twende. Alimchukua mpaka karibu na nyumba ya mtaalamu yule, kisha akamwambia tusikilize hapa, humu ndani katika hii nyumba yupo Dunga pamoja na mke wake, yaani Sumaya, pamoja na mganga wao. Tuwasikilize, utajua ni kitu gani nimekuitia. Wakati Dunga pamoja na Sumaya wakiwa ndani kwa mtaalamu, mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea yalikuwa: Sumaya, tafadhali mtaalamu, mume wangu amekuwa akisumbuliwa na matatizo haya mpaka sasa amefunga na kauli, hawezi kusema. Je, unaweza kutusaidia japo kujua ni kitu gani? Mtaalamu akajibu, usijali, ninaweza kuwasaidia, lakini kwanza weka sadaka yako hapa, pesa yako katika bakuli hili, kisha tuweze kutizama tugundue ni kitu gani huyu anasumbuliwa nacho. Baada ya muda, Sumaya alitoa kiasi kidogo cha fedha na kukiweka katika bakuli ya mganga huyo. Kisha mganga yule akafanya mambo yake aliyoyafanya yaliyochukua zaidi ya dakika 10, kwa maana alirejea rejea mara kwa mara. Kisha akatamka akasema, mume wako alijiingiza katika society ya kichawi, alijiunga na majini na alifanya kafara kwa sababu ya kufanikisha hilo. Miongoni mwa vitu alivyokuwa amevifanya, alimteketeza mama yake mzazi baada ya kuzini naye, lakini pia aliingiliwa kinyume na maumbile. Kinachomtesa zaidi ni kule kuingiliwa kinyume na maumbile, kwa sababu aliyefanya vile ilikuwa ni jini. Mwanzoni kabisa Dunga alitakikana afanye kitendo kile na binadamu, lakini baada ya kukaidi amri ile kwa muda, mwisho kitendo kile alikifanya jini ambaye ni jini mrefu. Kwa sababu kitendo kile alikifanya jini, leo ndio kinamwathiri. Yule jini yupo katika mwili wa Dunga na hawezi kutoka hapo, ataishi na Dunga anaweza poteza maisha wakati wowote. Maneno yale yalimfanya Sumaya akawa analia sana, lakini kwa upande wake Husna alikuwa anafurahi baada ya kusikia hayo, kwa sababu aliamini wazi ya kuwa huenda azma yake na kwenda kutimia.
Basi safari ikaanza ya kuondoka baina ya Husna na Jini Ari. Tena Husna akionyesha kuongeza mapenzi ya dhati huku kwa Jini Ari baada ya kusikia Dunga ameanza kuadhibika na muda si mrefu Dunga anaweza kupoteza maisha. Safari yao kurejea ujinini ikaanza na hatimaye walifika ujinini. Mara baada ya kufika ujinini, yani Dunga pamoja na Jini Ari walikaa na kusherehekea na kufurahia sana kwa hali ya mateso alikuwa akiipata Dunga. Sumaya alimchukua Dunga kutoka kwa mtaalamu baada ya mtaalamu yule kushindwa kumsaidia Dunga, alimrudisha nyumbani. Ndipo Dunga alijaribu kukumbuka maisha yake yaliyokuwa yamepita, mapito aliyokuwa ameyapitia. Dunga alikumbuka siku anampenda Husna na Husna amtaki. Dunga akakumbuka siku alipokwenda wilaya ya Pangani na kukutana na yule mzee Sakibinda. Dunga akakumbuka masharti aliyokuwa amepewa. Dunga akakumbuka tamaa zake zilimpelekea kuweza kukubali ushirikina. Dunga akakumbuka alizini na mama yake mzazi pamoja na kufanya mauaji ya watu wawili kwa wakati huo kwa sababu ya tamaa za kupata uchawi. Dunga akakumbuka ile siku jini mrefu alipomwingilia kinyume na maumbile juu ya mti. Dunga akakumbuka ya kuwa haya ndiyo ameambiwa yanamtesa katika mwili wake. Dunga akakumbuka maisha aliyoishi na hatimaye taifa mbalimbali za kijini alizotembelea. Akayakumbuka haya. Usoni mwake Dunga alikuwa akitiririkwa na machozi akilia kiasi ya kuwa alitamani aweze kurudi upya na kisha aachane na maamuzi hayo, lakini wapi, hawezi kurudi upya, hawezi kurudi utoto, haiwezi kurudi mwanzo. Maana Dunga alitamani hata iwe ni movie alikuwa akitizama aweze kuirewind na kuirudisha hatua ya awali kabisa, maisha yao ya zamani. Dunga alijikuta anatamani kumwona mama yake mbele yake japo na upofu wake. Dunga alijikuta anatamani kwenda kununua japo kitu chochote amletee mama yake mzazi, lakini wakati huo anawaza yote hayo, mama yake hakuwepo. Kwa upande wa Husna, na yeye akiwa huku ujinini, ghafla yalianza kumsumbua maradhi, shida na mitihani ikaanza kumkabili, na yeye alianza kuumwa mwili, aliumwa kile kisichojulikana. Madaktari mbalimbali wa kijini waliweza kumtokea na kisha kujaribu kumchunguza anaumwa nini, lakini hakuna ambaye aliweza kujua. Siku moja ya masiku alikuja jini mmoja kutoka kule Rohani. Alipofika Rohani huyu aliyotokea pale katika upande wa Jaljalushi, akawaambia huyu anaumwa na kupata shida na mateso kwa sababu yuko huku, ameishi maisha huku kwa kipindi kirefu. Kuna tamaduni tulizikosea, hamkuweza kuzifanya, ambazo tamaduni hizi hufanyiwa binadamu anapofanya maamuzi ya kuweza kuishi ujinini. Sasa hakufanyiwa tamaduni hizi za kijini ambazo zingeweza kumfanya akahimili vilivyo maisha ya huku. Sasa vinaanza kumletea shida na tabu, na shida na tabu ambayo vinamletea, inaonekana moja kwa moja kuna mahusiano makubwa kati ya Husna pamoja na Dunga. Na kama Dunga atapoteza maisha, maana yake hata Husna atapoteza maisha, kwa sababu miongoni mwa vitu vilivyosababisha maungamano ya Dunga pamoja na Husna ni uchawi, na uchawi huu ulitengenezwa kwa kafara nzito ya Dunga kuzini na mama yake mzazi pamoja na kuingiliwa kinyume na maumbile. Kwa kuwa Dunga anateseka na yale mambo aliyofanya zamani, sasa anajirejea, na huyu mateso yatampata hivyo hivyo maadam tu na yeye baadaye alikuja kukubali uwepo wa majini. Ni nini basi kifanyike ili mradi hali ya Husna iwe salama? Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, tukiwa tunakimbilia mwishoni, kuna maswali ya kujiuliza. Je, Husna atapona? Je, Dunga atapona? Nini hatma ya Husna kumpenda Dunga? Nini hatma ya ndoa ya Dunga pamoja na Sumaya? Bila shaka sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi hii inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Nikuachie hapa leo ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji katika sehemu hii ya 15, ambapo jina langu ninaitwa Dr. Hud Hud. Nitafute kwa nambari ya simu ya 0672930143.
Nikukumbushe pia ya kuwa simulizi ijayo baada ya Dunga ni simulizi special kama zawadi ya kukaribia mwezi wa Ramadhani. Simulizi hii inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Ni zaidi ya ukipendwa na jini. Simulizi ni tamu, utaifurahia na kuipenda zaidi. Hapa ni mwisho wa sehemu ya 15. Tukutane katika sehemu ya 16 kama hujafanikiwa.